Naivasha wanaishi kwa hofu baada ya visa vingi vya mashambulizi ya kina mama na jamaa anayedaiwa kuwadunga kwa visu usoni kabla ya kuwagongwa vichwani kwa mawe. Sasa wanataka asasi husika kumkamata jamaa huyo haraka iwezekanavyo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye eneo hilo na ambapo tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi zaidi. Willy Dennis Njiru.
Jinsi ulivyotangulia kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba kumekuwa na visa vya uhalifu hapa, kina mama hawa hii leo wakienda kwenye mitaa kushinikiza asasi za kiusalama kuhakikisha kwamba huyu jamaa anayetenda visa hivi anakamatwa na anafikishwa kotini. Lakini tuandikie kwa wino ambao ni wakazi hawa watakaokuwa wakitueleza majina yao na utueleze shida iko hapa ni gani. Jitambulishe kwanza.
Kwa majina ninaitwa Elizabeth Ndegea. Mimi ni mkaaji wa hapa Kayole Naivasha, na hapa tumetokea kama wamama ni kwa sababu tumekuwa na shida ya insecurity. Hapa kuna mwanaume anatembea na motorbike, ako na mbao kiasi hii, alafu iko na msumari, anadunga wamama, only wamama na wasichana, only female ndio anadunga. So tumejitokeza siku ya leo ili tupate haki yetu, kwa sababu serikali imenyamaza na hatuoni kitu inafanyika. Tumepiga ripoti, tuko na evidence. Leo asubuhi tulikuwa na mkutano na watu watatu already wamejitokeza, wale wamedungwa, na serikali hakuna kitu inatufanyia. Sasa tunataka haki yetu, huyo mwanaume ashikwe, kwa sababu mpaka mchana juzi amedunga mama na hapa akiendea mtoto shule. Avenye alidunga mama mtoto akipiga nduru akadunga mtoto, na sana sana anadungana hapa karibu na macho. Everybody amedungwa hapa karibu na macho. So tunataka haki yetu, ashikwe na ifikishwe kotini, na tunataka haki ya wamama wa Kayole Naivasha.
Okay, asante. Wacha tusikie kwa mwingine hapa. Songa kidogo. Nieleze jina lako na utueleze una yapi ya kuzungumzia kuhusiana na swala hili.
Mimi naitwa Meli Nduta kutoka hapa mtaa wa Kayole, Naivasha, Nakuru County, na ninahuzunika sana sana kama mama ambaye anajilelea watoto wake. Nahuzunika sana kwa sababu nimeshuhudia na nimeona hilo tokeo. Kuna rafiki yangu ambaye alidungwa na alidungwa karibu na jicho, na ana make sure amekudunga karibu na jicho ili upoteze fahamu. Alafu walipompiga wakachukua mawe wakaanza kumpiga. That friend of mine was rescued na mzee wa nyumba kumi ndio alitoka, akawa by accident anatoka akawaona wakimpiga. Walipomuona wakatoroka, na walikuwa wawili na motorbike.
Asante. Wacha tusikie kutoka kwa mwingine wa mwisho hapa tu. Nieleze jina lako.
Kwa majina naitwa Vinta Nekesa, mkaaji wa Kayole, Nakuru County. Hii mambo ya huyu mkora imekuwa sugu kwa sababu imetuweka wasiwasi kama wananchi. Watoto shule hawaendi mapema, iko watoto wanaenda milimani saa 11 na tumekuwa na uoga kabisa. Inabidi mzazi usindikize mtoto mpaka kwa barabara, na saa ingine maybe umuendee. Na hiyo kitendo inafanyika na mtu wako na nduthi. Sasa hata tunaogopa watu wa nduthi. Ukiona mtu wa nduthi unaanguka kwa majani, juu ni nani? Nilikuta mama jana hapa juu wanatoroka, ukisikia nduthi nyuma ni kuanza mbio, juu ni nani? So tungependa asasi za serikali za usalama zi take measures, watafute huyu mtu tushikwe, washikwe, at least mama tukue na peace of mind na watoto waende shule wakiwa safe.
Asante.
Asante.
Naam, asante sana kwa muda wenu. Paul Kirobi, maswala ni kama hayo tu kutoka mtaa huu wa Kayole ulio mbashara, ulio mkabala kumradhi, kwenye barabara kuu ya Naivasha Nairobi, aghalabu kilomita 7 hivi kutoka ndani ya mji wa Naivasha. Na tetesi zao vile vile zimeweza kufikia vitengo husika, na ni matumaini ya kila mmoja kwamba litakalohitajika kufanyika basi litafanyika. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu na kurejeshea majembe mwenzangu Paul Kirobi.
Naam, asante sana mwandishi wetu Willy Dennis Njiru akiwa katika maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru kuweza kusemezana tuna baadhi ya wakazi hasa kuhusiana na matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba kwa muda sasa. Kwingineko ni kwamba kinara wa